Mimi nimekuwa rais wa nchi yetu, sikufanya mambo mengi kama anayofanya Rais Samia Suluhu Hassan. Amejenga uwezo mkubwa wa kupata fedha kwa kuimarisha mamlaka ya mapato, lakini pia kwa kujenga mahusiano na mataifa ya nje na mashirika ya maendeleo ya duniani. Ndio maana tunapata misaada mikubwa, ndio tunaweza kufanya mambo yote haya. Na hiyo ni sifa nyingine ya rais wetu. Amekuwa hodari wa kujenga mahusiano ya kimataifa na yamekuwa na manufaa, na manufaa yake ndiyo haya tunayoyaona. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan anapenda sana nchi yake, anawapenda sana raia wa nchi yake, na ana huruma. Mapenzi yake ndiyo maana yanafanyika haya, na utaona katika mambo ambayo ameyatia mkazo mkubwa ni yale mambo yanayogusa maisha ya watu: afya, elimu, maji, barabara, bima ya afya, ili uwe na uhakika kwamba kila mtu anapata huduma ya afya, umeme. Mengi yamefanyika. Unajua, ukichukua hesabu ya mambo yaliyofanyika kwa Samia wakati wa kipindi cha Rais Samia unashangaa. Wakati mwingine unadhani kwamba si kweli. Ni kweli. Ukienda utayaona. Ukizungumza na wananchi watakwambia hili lipo. Huduma ya afya, zahanati nyingi zimejengwa, vituo vya afya vingi vimejengwa. Hata jana tulipokuwa pale Mtama, yuko mama mmoja akawa anasema sasa tunajifungua kwa uhakika. Lakini mmesikia juzi wakati wa kuzindua kampeni pale Kawe, amesikia kilio cha Watanzania kwamba wanapofiwa hospitali, kama maiti ana deni, wakati wa matibabu ulikuwa unazuiliwa kuchukua maiti. Amesema lile ni marufuku. Basi ni mapenzi kiasi gani mtu aliyekuwa nayo? Hana deni. Samia hana deni. Hatuna deni naye. Yeye ndio ana deni na sisi, na tumlipe kwa kumpigia kura. Oktoba tunatoa tiki tatu, Tuna tiki, tuna tiki, tuna tiki. Tumepata mafiga matatu, mambo yanakwenda vizuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali kuu tunafahamu inaleta asilimia takriban 77 za miradi ya maendeleo, lakini halmashauri za jiji zinachangia asilimia 23. Ndiyo haya nakwenda kuyataja tuliyofanya ndani ya jiji, tuliyofanya ndani ya jimbo letu la Kivule kwa kipande kidogo, ili waendelee kunipa imani ya kwenda kuwatumikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tumekwisha zindua ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ni mkataba wa miaka 5 kati ya wananchi na serikali yao. Ilani ya Chama cha Mapinduzi tarehe 28 Daktari Samia Suluhu Hassan ameizindua pale kama na ulikuwa pale shahidi. Ameahidi mambo kadhaa ndani ya ilani, kazi ya mbunge ni kwenda kuisimamia itekelezeke kwa vitendo. Lakini mule ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, mgeni rasmi, tumeahidi elimu, tumeahidi afya, tumeahidi maji, tumeahidi barabara, tumeahidi mikopo, tumeahidi bima za afya, tumeahidi umeme wa kutosha, tumeahidi Watu kuwanyanyua kiuchumi kwa maana ya wajasiriamali. Piga makofi mengi kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba kwa kuzingatia itifaki, ndugu zangu, niombe kura nyingi tarehe 29 mwezi wa 10. Mwende mkanichague kwa kishindo kijana wenu. Mkinichagua, Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi ndani ya siku 100 ataleta bilioni 200 kwa ajili ya kina mama, kwa ajili ya vijana na ndugu zetu watu wenye mahitaji maalumu. Wako hapa nimewaona. Tunao ndugu zetu walemavu wamekuja kusindikiza. Mimi niwahakikishie bilioni 200 siku 90, siku 100 sio nyingi. Ukitoka mwezi wa 10 haufiki Februari, Dr. Samia anatugea bilioni 200. Mimi nataka niwahakikishie nitakuwa mbunge wa kwanza ndani ya jimbo la Kivule kuleta bilioni 200 za Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu wa bodaboda, mnanisikia? Bodaboda punga mikono juu namna hii ndugu zangu pale. Bodaboda oye! Pamoja na hayo, ndugu mgeni rasmi, Dr. Samia ameahidi bima ya afya. Tunavyo vituo vya afya, tunazo zahanati, tunazo hospitali ya wilaya. Dr. Samia ametuambia tukiingia madarakani ataleta bima ya afya kwa kuanzia wazee, akina mama na vijana, ili tupate bima ya afya watu na wananchi wetu watibiwe bure. Nataka niwahakikishie, nataka niwaambie katika eneo la bima za afya tayari sisi na madiwani wangu tumekubaliana kwa kuanzia kila mtaa tutagawa bima 100 kwa kila kaya 100 kwenye mitaa yetu yote 29 ili wananchi wetu waende wakatibiwe bure. Madiwani nafikiri mmenisikia, ni ahadi tumekubaliana, tunakwenda kuitekeleza kwa mustakabali wa wananchi wetu. CCM oye! CCM oye!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.